Sekta ya elimu kaunti ya Mombasa imepigwa jeki baada ya serikali ya kaunti kuanza kutoa karo kwa wanafunzi wasiojiweza. Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amesema kuwa mpango huo unalenga kuboresha viwango vya elimu, huko eneo bunge la Likoni likipokea shilingi milioni 16 kati ya shilingi milioni 100 zilizotengewa kuwafaidi wanafunzi. Francis Mtalaki anaarifu kutoka kaunti ya Mombasa.
Katika uwanja wa Mwahima, ngoma ya Mwanzele inayorindimwa ni kuhusu mikakati ya kuboresha viwango vya elimu kaunti ya Mombasa na kukabiliana na masuala ya utovu wa usalama na mihadarati miongoni mwa vijana.
A, B, C, D, E. As long you are a student in Mombasa, you are entitled to the support that we are giving as a county, sivyo? Na mimi nimewambia hii basari imetoka hapa ni round 1. Hii ni round ngapi? 1. Round 2 inapangwa.
Imekuwa ikiongezeka progressively. So governor akatupatia changamoto tufanye 400 million mwaka huu, lakini kama nyote mnavyojua mfuko wa fedha Mombasa County si mwingi, na pia kwa sababu ya masuala ya COVID-19 our own source revenue pia imeshuka. So tukaona hatuwezi 400, lakini tutajitahidi tufanye 300 ili wanafunzi waendelee kwenda shule.
The bursary was to all students irrespective of C minus wala D ama nini. Kwa hivyo kama watu walipanga wao wenyewe, that should not be to the governor, because the governor wanted the bursary to go to all the needy students katika constituency yetu ya Likoni.
Eneo bunge la Likoni limenufaika na kitita cha shilingi milioni 16 kati ya shilingi milioni 150 zilizoratibiwa kuwanufaisha wanafunzi wasiojiweza.
We issued 18,500 applications. Out of those in the vetting process, those that went through about 18,080. So you can see those over 90% success for those who applied.
Huu ukiwa ni mpango wa kuwapiga jeki wazazi, Gavana Joho akiwataka wazazi kuhakikisha kuwa wanafunzi wamekuwa na maadili mema katika jamii na hata shuleni.
So usually we make it our endeavor as a county to also talk on behalf of our students with the institutions, ndo wasiwafukuze wapate kuwastahimilia. Ndio mwaka wa pili nao tukiwa tunafanya basari huwa tunaongezea. Hiyo ni moja.
Watu walivyo ndio wanyonge wetu, ndio watu wetu, ndio vipenzi wetu, tuwapatie hivyo hivyo my friend. Siasa yangu si siasa ya kujibu mtu. Siasa yangu ni mtu mwenye macho na masikio aangalie, aone na asikie vitendo ambaye tumefanya.
Wanapopokea fedha hizo, wazazi wameelezea kuridhisha kwao, hasa baada ya changamoto za COVID-19 iliyosambaratisha uchumi wa taifa, huku wazazi wakitakiwa kuweza kukamilisha kipande cha karo kilichosalia. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.